Yaani mimi natafuta chupi yangu muda wote, kumbe uko nayo. Sasa nitamwambia mume wangu. Mume wangu, ona huyu Samli anachonifanyia. Kaiba chupi yangu eti uko nayo huko getini.
Penzi la mlinzi wala pia sebara.
Shenzi mkubwa wewe. Umekuja kulala hapa? Unalala una raha gani wewe? Una relax kabisa. He? Hapa kwako? Au kwa baba yako? Au kwa mama yako hapa? Ulivyo kapuku huna chochote, maskini wa kutupwa. Ohe hahe. Pakiibiwa chochote hapo utaweza kunilipa wewe? Eh? Nakuuliza, naongea na wewe. Au ndo maskini akipata matako ulia mbwata. Mbwi mbwi. Umeshapata sasa una relax kwa sababu unalishwa, unavishwa, unalala popote unapotaka.
Madam, naomba nisamehe sana. Najua kwamba nimefanya makosa, lakini sio kama nilidhamiria kulala hapa. Ni vile tu unajua usiku kucha nilishinda nikiwa nalinda. Ni usingizi tu umenipitia. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Wakumbe fala eh? Eh? Yaani unaniongelesha upuuzi tu muda wote. Yaani mimi ni bosi wako. Alafu nagonga muda wote kama chizi. Wewe unalala unajini maaba wewe. Mshenzi nini wewe? Tena nisikilize nikwambie wewe. Hapa ni Guantanamo, jeshini, mguu pande, mguu sawa. Hivi, saluti muda wote. Usitake kuniletea lele mama hapa bwana.
Lakini madam,
Lakini nini? Eh? Unataka kuniambia nini? Maana hujaelewa nilichokuambia au? Au unataka kusemaje yani? Aya, nakusikiliza.
mimi nimekuelewa vizuri tu kwa kile ambacho umekizungumza na nimekubali pia makosa yangu, lakini niahidi tu haitaweza kujirudia tena. Madam, nakumbuka jana nilikwambia kuhusu swala la dada yangu kwamba leo nahitaji angalau nipe hata lisali moja tu nikamsalimie. Si unajua hali yake sio nzuri kule nyumbani. Na pia kama una shilingi 10,000 naomba unisaidie ili niweze kwenda kumnunulia hata chochote kitu aweze kupata. Si unajua mimi ndo kila kitu pale nyumbani.
Wewe mshenzi nini? Yaani mimi nitoe 10,000 yangu nikupe wewe? Siwezi kutoa hata senti 100 yangu. Eti dada yako akatibiwe. Mwache afe, mimi na hasara naye. Sina hasara naye baba. Ni vizuri unakumbuka kile nilichokuambia hapo nyuma. Kama utakubali mimi kuwa na mahusiano na wewe, utakuwa huru kabisa na nitakuongezea kila kitu unachokitaka, lakini hutaki. Sasa kama hutaki, hapa utateseka mwanzo mwisho. Washenzi wakubwa nyie. Kwa hiyo ndio upuuzi mnaofanyaga mimi nikitoka, si ndio? Mnaniviziaga tu nikitoka kidogo tu. Mnaona mpanjaruke, mruke majoka, malizia haja zenu tena hapa hapa sebuleni kwangu. Alafu wewe malaya mdogo mdogo, hivi humu ndani ulikuja kwa ajili ya kufanya kazi au kwa ajili ya kunibia mume wangu? Mume wangu, umeona kufanyia nje haitoshi, mpaka uje ufanyie hapa ndani. Tena na wewe mfanya kazi. Hivi unajiheshimu kweli wewe? Umeshapoteza hata ile heshima yako. Umebakisha tu mandevu kama Osama. Na wewe ndio unapata kuamini sasa. Kumbe labda uliacha shule kule kwa ajili ya huu umalaya wako. Mshenzi mkubwa wewe.
Mke wangu, hebu naomba nielewe. Hiki ulichokiona hapa hamna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na huyo binti.
Kwa hiyo unanifanya michizi, si ndio? Unaniona mimi hamnazo kabisa. Kwa hiyo macho yangu mimi yananidanganya, si ndio? Nilichoona ni maruerue. Baba, wewe ni malaya nakujua. Na ndio maana nikikuombaga show hata dakika moja huwa umalizi, kwa sababu nguvu zako huwa unamaliziaga kwa huyu kijakazi.
Mke wangu, unajua unanivunjia heshima sana. Upasi kunitamkia maneno kama haya mbele ya huyu binti. Uone kama unanivua nguo?
Mimi ndo nakuvua wewe heshima au wewe ndo unajivua heshima mwenyewe? Kwa sababu umeshindwa kujiheshimu na kunidhalilisha mimi tena kwa huyu. Wewe kilichobaki ni mandevu tu baba. Heshima hakuna. Hakuna kabisa. Yaani umeshindwa kujistiri hata kidogo. Maana yako umedhamiria kabisa kunivunjia heshima na kunivua nguo babangu. Eh? Hivi mimi huyu ataniheshimu kama wewe unanivunjia heshima mwenyewe? Tambua mimi ni mkeo, tena wa ndoa. Haupaswi kunifanyia hivi. Yaani unanidhalilisha kiasi hiki. Eh? Na ni bora ungefanyia kule nje kuliko humu humu ndani, tena na huyu paka mweusi. Wewe, yaani ndio umenichokoa. Umenichokoa na umenivuruga, lakini tutamalizana huko. Toka!
Si umeamua kucheza kopa? Mimi nitacheza mavi. Umelianzisha, acha nilimalize. Mpuzi wewe.
Hivi wewe una akili wewe? Yaani umeniibia pesa yangu kule ndani, alafu nakwambia unaona itoshi unanikimbia. Leo nataka nikufundishe adabu kwamba mimi nipe pesa yangu nipi?
Mume wangu, wallahi nakwambia sijagusa tena kaptula mimi. Unanionea tu unavyonipiga. Sijagusa mimi, sijachukua hiyo hela. Niamini mume wangu, mimi siwezi kukuibia.
Pesa yangu nimeweka usiku ukiwa unaiona, sio kama mimi nakusingizia. Unataka hii jamii nichukuliaje mimi? Sina kuuliza. Nataka hela yangu. Nipe hela yangu. Unanipa pesa yangu nipi? Umeona hii suruali? Nakumbuka vizuri tu niliweka kwenye huu mfuko. Nashindwa hata kwenda kuenjoy huko, kwenda kula miogo, eti buku yangu naiba wewe. Kwa ndio ulivyofunzwa kwenu? Familia yako ilikuleta hapo uje kuniibia? Eh? Sasa kama leo sitakuua, nitakunyonga mazima.
Nakuahidi basi nitaenda kutafuta humu ndani kote na kuhakikisha nitaipata. Yaani ukirudi jioni utakuwa umeikuta mume wangu. Labda imedondoka.
Wewe naona sasa umeshindwa kuishi humu ndani kwa amani. Sasa unataka tuishi kwa vita, si ndio? Sasa usichokijua mimi ni ilani mamangu. Sasa nipe buku yangu kabla sijaanzisha mizimu yetu ya nyumbani kwetu. Sawa? Nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Nisikilize mwanamke. Hujajua buku yangu nimepata vipi tabu mpaka kuipata. Hivi unajua nimehangaika kiasi gani huko mtaani? Au nimedhalilika vipi? Mwanamke gani ambaye huna tafadhila, ufadhiliki? Nafanya mambo mangapi humu ndani? Nakuletea mtoto wa watu nahangaika, nikipata unga robo nakuletea mama kunywa hata uji. Pia umeona kwamba ule uji nakuletea hautoshi, uje uniibie mimi buku langu. Sasa mimi natoka mamangu. Nikirudi nataka pesa yangu. Kama huna hela, nakwambia hivi, utanijibu shetani ana mapembe mangapi? Si umeelewa? Pembe la kulia naelekea wapi? La kushoto naelekea wapi? Tena kimya nimekwambia. Nyoko nyoko walijiuliza nini hapo pumbavu? Bosi, uko sawa lakini? Kama uko sawa, naomba nikurudishe ndani ukapumzike.
Nipo sawa, hakuna shida. Vipi? Mbona umeloa sana hivi?
Nilikuwa namwagilia bustani huko nyuma kidogo na ndio maana nimeloa hivi.
Okay. Na nilipokuwa ndani nimesikia sana kelele hapa nje. Kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea?
Alikuwa ni mtu ataka alikuja. Sasa alikuwa na force kuingia ndani kilazima. Kwa hiyo mimi kama askari wako jemedali ulioniamini, nikaona kirahisi haiwezi kuwa hivyo. Kwa kidogo pale kwa tuna
Najua nangu pia ulikuwa unaongea na mke wangu. Anyway, vipi kuhusu dada yako? Umewasiliana naye?
kiukweli bosi, ni kitu ambacho kinaniumiza sana akili yangu. Kwa sababu dadangu anapitia mambo mazito sana kwa sasa hivi. Na hiyo yote ni kulingana na hali yake ya kiafya. Sasa sina hata pesa. Kwa sijui ni jinsi gani ambavyo naweza kumsaidia.
Ondoa shaka. Na kijipesa kidogo hapa. Naomba uende ukamwone dada.
Hizi za kwangu mimi bosi.
No, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya mgonjwa. Hakikisha unaenda kumuona na baadaye unarudi kazini, sawa?
Asante sana bosi wangu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki kuwa na moyo huo huo.
Nifungulie geti.
Wewe hivyo wewe una akili kweli wewe? Kaa kimya mpumbavu wewe. Kwa hiyo umeamua kunidharau mimi, si ndio? Umekaidi maagizo yangu. Buku yangu iko wapi? Umekaa hapa tena umejirelax, umejiachia mwenyewe. Buku yangu iko wapi?
Mume wangu sijaipata.
Sasa naomba nisikize kwa makini. Nilikwambia hivi leo lazima nikupeleke kuzimu mbwa mmoja.
We vipi mzee? Mbona tupiga piga kelele bila sababu ya msingi? Shida nini? Yaani tunashindwa kulala huko, tunashindwa kupumzika kisa makelele yenu. Au sasa hivi hapa imeshakuwa maabara imekelele kelele kibao ngwe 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 kama vile watu wanajifungua, au sio? Au ndio ushakuwa bondia siku hizi unajifunzia ngumi kwa mke wako? Wewe kama unajua kwa ile kidumu naweza kupambana, naweza kupigana kweli, pigana na watu kama sisi wenye mili yetu. We vipi wewe?
Wewe unaingilia kama nani? Unaingilia mimi kumwadhibu mke wangu? Eh? Sina kuuliza wewe. Yaani wewe ni nani kwenye familia yangu? Na ni nani amekupa mamlaka ya kushika mkono wangu? Sasa nisikilize nikwambie. Huu mtaa mzima unafahamu kwa nini nilipewa jina la Travolta. Leo nataka wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza? Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe huyu umemtuma? Umemtuma nakuuliza? Wewe nisikilize nikwambie, sicheki na yoyote. Si umeelewa? Yaani atakaingia kwenye 18 zangu na muamshia popo kama huyu. Au atakuvaa dela wewe?
Ah, kiongozi. Unapiga kama upigi tena? Samahani sana. Nyie endeleeni tu, mpige kila siku, haina shida wala nini. Ni kelele changu tu kimeniponza, samahani sana.
Toka hapa. Na wewe nisikize nikwambie. Kwa hiyo umetumana wewe na mpumbavu mwenzio, si ndio? Kwamba mimi nikifika hapa mje mteteane. Kwa hiyo kumbe mna lenu jambo na huyu mpumbavu mwenzako hapa. Kwa huyu amekuja kupanga au amekuja kufuatia maisha ya watu?
Hapana, hapana mimi
Simama. Sasa naingia ndani. Naomba uniandalie chakula. Tena sasa hivi uende gengeni kwa pesa yako wewe mwenyewe na buku yangu naitaka.
Mjomba, mbona ujio wako umekuwa ghafla sana? Vipi? Kuna shida?
Umefikia wapi? Na mbona kama upo nyuma sana kwenye hili swala? Hivi unajua kama hili swala familia ipo mabegani mwako?
Hapana mjomba. Mbona niko kwenye hatua za mwisho kukamilisha hili jambo. Naombeni mnivumilie. Hivi soon kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi suni mpaka lini? Tuna muda gani kwenye hili swala? Hauoni kama familia nzima tunakutegemea? Kinachokwamisha ni nini?
Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinanikabili, lakini nitapambana nazo. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nisikilize kwa makini. Hizo unazoziita changamoto ndogo ndio zinazokukwamisha. Nishakwambia mara nyingi, huyo mfanyakazi wako wa ndani kuwa naye makini. Pili, nishakwambia Kaa karibu na mlinzi wako wa getini. Mpango wetu wote upo jinsi ya wewe kuwa naye karibu. Hatuna tena muda wa kukusubiria. Nisikilize. Chukua dawa. Unashangaa nini? Chukua dawa. Sasa jambo ni moja, kaimwage pale getini. Hakikisha akiingia mtu wa kwanza, nimesemaje? Mtu wa kwanza kumpokea uwe ni wewe. Yoyote asije akampokea kabla yako. Umakini unaohitaji kipindi hichi ni tofauti na vipindi vyote ambavyo umezoea. Hili swala usiku wa leo liishe. Mumeo anatakiwa kufa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
We mume wangu. Haya mwenzangu, wapi tena? Maana mkuku mkuku toka nipo gengeni kule na kuona. Uko za hapa tu. Na hizi uniform sasa. Yaani umependeza. Haya mwenzetu ndo sungusungu, polisi au mjeda. Ndio maana siku hizi nyumbani kule unanikung'uta hatulali, yani tunakesha kama tuko Irani vile.
Dadangu, mbona unachokizungumza mimi sikielewi? Kwa sababu sidhani kama mimi na wewe tunafahamiana. Huenda utakuwa umenifananisha tu. Hivyo unatakiwa kuwa makini kwa wakati mwingine.
Yaani mimi leo hii nikufananishe wewe mume wangu kwamba hapa duniani ndo wawili wawili kiasi hiki eh? Acha utani bwana babangu. Mimi hapa nimetoka gengeni, nilikuwa nimeenda kukufuatia hivi viji matunda. Si unajua tena? Eh? Mwanamke mahaba bwana. Si unaona? Kwa hapa ndo nilikuwa nakuletea nyumbani, ndugu yangu, na kuona upo kwenye gwanda. Kumbe siku hizi afande. Lakini pia mme wangu, hivi vitu sijanunua kwa pesa yako ile ambayo imepotea. Yaani hela ni ya kikoba nimepokea leo, nikaona niende gengeni nikakununulie vitu vidogo vidogo, lakini ile hela yako mimi nitailipa. Wewe ondoa shaka. Ila mimi sikuichukua ile pesa kabisa, hilo ujue mume wangu. Pale mimi ulinipiga bure. Sijachukua hiyo pesa lakini nitakurudishia.
Dadangu, kuna wakati mwingine unatakiwa kuwa mwelewa. Hii ni mara pili nakwambia mimi na wewe tufahamiane. Alafu nashangaa unavyoniita mimi mume wako. Wakati sijui ni lini ambapo nishawahi kuishi mimi na wewe. Hapa yenyewe kichwa changu kishavurugwa. Kina mambo kibao ambayo yananiumiza. Siko sawa kabisa yani. Kwa usiniongezee mzigo mwingine ambao kwenye akili yangu wala sikutarajia wala kuutegemea. Tafadhali, naomba unielewe. Take care.
Unakapatwa na nini tena? Makubwa.
Samli! Wasamli wewe! Jamani, hawa watu watakuja kunipasua mimi kichwa. Sasa nimeajiri watu, nimeajiri takataka mimi. Aha, kwa kaamua kunikaidi. Kaona kama nimeongea mavikunya na kuamua kuondoka. Na najua tu huyu mpuuzi mwenzake huku ndani atakuwa anajua kila kitu kumuhusu. Sasa ngoja. Maya! Wa Maya wewe! Yaani wewe muda wote nakuita uko tu ndani au ulikuwa unamalizia vyakula vya humo ndani? Maana maskini wakijaga kwa matajiri tu kazi yao ni kukaa kula kama makwao. Ehe, huyu mpuuzi mwenzio anayekaa pale getini yuko wapi? Maana wewe ndio utakuwa unajua kila kitu kuhusu yeye. Usitaki kuniambia hujui chochote.
Madam, mimi sifahamu chochote kuhusu yeye kwa sababu muda wote nipo jikoni, hata hivyo sijaona naye tangu asubuhi. Kwa hiyo sifahamu ameenda wapi.
Hivi una akili kweli wewe? Unakisikia unachokiongea? Hujui vipi alipoenda wakati wewe ni kama CCTV camera humu ndani? Au ndio mnafichiana siri za humu ndani, si ndio? Eh?
Madam, kwani mimi kosa langu ni nini hapo? Kama nilivyokuambia, nilikuwa jikoni naandaa chakula. Alafu kingine, kwa nini unapenda kunibebesha makosa yake mimi? Aliyakuwa yeye ni mlinzi wa getini, mimi ni mfanyakazi wa ndani. Hatuhusiani kwa chochote.
Kwa hiyo mimi nakukosea, si ndio? Eh?
Wewe ni nani humu ndani? Kumbuka wewe ni kijakazi humu ndani na mimi ndo bosi wako. Yaani unaponiambia nakosea maana yake sikuelewi. Nisikilize nikwambie wewe. Akija wewe kijakazi mwenzio hapo getini, hakikisha unamwambia ninamuhitaji tena kwa udi na uvumba. Kwa sababu wewe na wewe taira mwenzio mnategemea chakula changu mimi. Na hivyo vyo mnavyotumia kunyea ni vya kwangu mimi. Kwa hiyo sasa msitaki kuniendesha. Mngekuwa mnataka nyie maisha mazuri, mngetafuta huko makwenu au mababa zenu au mama zenu wangewatafutia nyie mkaishi maisha bora. Kwa hiyo msitaki kuniendesha. Msitaki kuniendesha kabisa kwa sababu hata hicho chakula chenyewe mnachokula nakihangaikia mimi mwenyewe. Mafala nyie.
Kwani mimi kosa langu ni nini hapo?
Dada, mbona kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi? Na kwa nini uko hapa nje? Wewe huoni kama kuna hali ya baridi hapa? Pole sana dada yangu. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi kulingana na maradhi yako. Jambo jema ni kwamba bosi kuna kiasi kidogo cha pesa amenipatia ili niweze kukupeleka hospitali. Nichi hapa. Naomba nikutafutie usafiri sasa hivi twende. Sawa? Nyinyi ni akina nani? Na mnahitaji niwasaidie nini?
Sisi ni afisa mikopo. Tumekuja hapa kwa lengo la huyu bibie. Hajarudisha marejesho zaidi ya 5, na hivyo tumefika hapa ili tuchukue mali ambazo alizoandikisha, ni nyumba na ili shamba lake.
Mbona mimi nashindwa kuwaelewa? Ni lini dada yangu aliweza kukopa pesa? Samahani ndugu zangu. Kwa sasa dada yangu hali yake ya kiafya sio nzuri. Kwa hiyo mimi nawaomba nyie nendeni, ila atakapokuwa sawa basi atakuja mwenyewe huko huko mlipo.
Ugonjwa wa dadako sisi hautuhusu chochote. Tunachotaka ni marejesho yetu.
Jamani, hiyo pesa mnaoiona hapo ni kwa sababu matibabu ya dada yangu. Tafadhali naomba msitufanyie hivyo.
Hiki kiasi cha pesa kitasaidia kurudisha rejesho moja, bado manne, na tunawapa siku hizo 2. Kama mjarudisha, tutakuja kuwataifisha, tutachukua mali zenu zote na kuacha kama mlivyo.
Dada, kwa nini unaweza kuchukua mkopo bila kunipa mimi taarifa?
Naomba unisamehe dadako. Nimechukua mkopo kwa sababu ya ndugu yako. Najua sijawahi kukuambia hapo awali, ila una ndugu yako, mmezaliwa wawili.
Dada, mbona nashindwa kuelewa unachokizungumza? Ndugu yangu?
Ah, boss, pole na kazi.
Asante. Oh my God. Mke wangu, vipi na mapovu kiasi hicho? Ah, pole sana. Najua ulikuwa nawe kuja kunifungulia lakini sio mbaya. Fundi kashanifungulia.
Wewe mpuuzi, ni mara ngapi nimekwambia acha shobo na mume wangu? Eh? Wewe Naona bado una mazoea na mume wangu, mshenzi mkubwa wewe. Unajua unaniharibia mambo mangapi? Nani kakwambia ufungue geti? Muda ule nimekuuliza kuhusu Samli, ukasema oh, unadili na mambo ya jikoni, wewe sio mtu wa nje. Sasa unaleta chobo za nini? Au unafikiria haya majumba watu wanapata ize ize tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Haipo hiyo. Watu wanawekwa misukule wewe. Usitake nikuulie humu ndani. Acha shobo na mume wangu. Yaani nakuchukia wewe. Ah, toka nisikuone hapa. Toka! Hivi unajua unaniharibia mambo mangapi wewe? Sasa ameshaniharibia puzi. Ehe, tena wewe ndio nilikuwa nakutafuta mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe nilikuwa nakusaka. Kwa hiyo mimi umeniona sina akili, umeona nipi guani ambaye nakwambia usitoke, umeamua kujichukulia tu maamuzi na kuondoka, si ndio? Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi mwepesi. Umeshaenda kutoa upuru wako kwa wanawake zako, ndio unarudi. Hivi mara ngapi nikwambie wewe? Ni bora ungekuwa wa kike, ningesema unaniletea mimba. Ila wewe ni wa kiume, unataka nipate magono, ukimwi, unataka niue, si ndio? Kwa nini unielewi wewe?
Hapana madam. Mimi wala sijaenda kwa mwanamke yoyote yule. Na hata bosi pia anafahamu. Na ndio maana aliweza kunipatia kiasi cha pesa ili niende nikamuone dada yangu. Hivyo wala sijaenda kwa mwanamke yoyote. Ila naomba tu nisamehe kwa sababu sijakupa wewe taarifa.
Ni mara ngapi nilikwambia nakupenda babangu, nakupenda. Yaani nakupenda kutoka uvungu wa moyo wangu. Unataka nipige filimbi watu wajue kama nakupenda, mimi nakupenda.
Madam, hivi unakielewa kwa unachokizungumza wewe? Hivi mfano bosi akatokea pale na akasikia haya maneno ambayo wewe unaongea. Unataka mimi kibarua changu kiote nyasi? Kuna wakati mwingine unatakiwa basi tambua na thamani ya mtu. Mimi ni mlinzi tu katika nyumba yenu, lakini sipelekee kuninyanyasa kiasi hicho. Hapa nilipo kichwa changu kina mambo kibao. Dadangu anaumwa sana. Nampigia bosi simu zangu wala hashiki. Na ndio maana nimerudi hapa, kama vipi yupo ndani nizungumze naye akamsaidia dada yangu. Anahitaji msaada. Alafu leo hii na wewe ambapo ni kazi ya kujishikiza nimsaidie dada yangu, alafu na wewe una kazi kuniongeza tena mizigo mingine.
Nakupenda ndio. Hili nalithibitisha nakupenda. Alafu bora afe tu huyo dada yako, maana huyo ndo chanzo kikubwa ya mimi kutokupata wewe. Sasa ni bora afe ili aniache mimi huru na wewe. Nakupenda, nakupenda babangu, nakupenda, hem nielewe. Alafu nisikilize wewe. Kama usipokubali kuwa na mimi, naenda kukuchongea kwa bosi wako. Leo hii unaacha kazi. Puzi wewe.
Maya, hii si chupi? Unamaanisha nini hivi?
Ni tabia gani? Yaani unamwekea mume wangu chupi kwenye kinywaji? Eh? Ndio ulivyofunzwa kwenu? Mume wangu. Haya ndio madhara ya kuokota machokora kama hawa.
Mke wangu, siwezi nikanywa juisi yenye harufu ya chupi. Maya.
Wewe, ni aibu gani unayoniletea kwenye nyumba yangu? Hivi unataka mume wangu anionaje? Unataka ahisi kama mimi siwezi kumhudumia, si ndio? Nimekuambia mletee mume wangu juisi. Unakuja kumletea na chupi. Kungekuwa kuna wageni. Puzi wewe.
Wewe mzee, wewe vipi wewe? Yaani unaingiaje chooni kwangu tena ikiwa mke wangu anaenda kuoga? Wewe ni nani yani? Alafu wewe tabia hiyo umeanza lini?
Samani bwana, mimi sikuwa na lengo hivyo. Lengo langu mimi kodi yangu ya nyumba. Nimepata kodi yangu ya nyumba hii ndio maana nimekuja hapa. Ila haja imenishika ndio maana nimeingia msalani huko.
Wewe mshamba eh? Yaani unadai kodi yako chooni kwangu? Tena baada ya kumuona mke wangu anaingia na kanga moja? Wewe sikiliza nikwambie. Yaani sasa kiufupi kwa hivi, mimi kodi yako sikulipi na wala sikupi chochote kile. Sio, umeelewa? Na kwa hili ulilofanya ni fundisho kwa wazee ambao mna akili chafu kama wewe. Wewe. Kwa hiyo hii ndo tabia yenu, si ndio?
Kuingia na huyu mpumbavu tena chooni.
Hapana mume wangu.
Kapata wapi ujasiri?
Hapana. Unanionea bure, mimi nafuata kodi yangu ya nyumba.
Wewe mimi sio boya mimi. Usinichukue mimi ni mpumbavu mzee. Mwanzo leo, mwisho leo kukanyaga katika hii ardhi. Toka, toka hapa. Mbwa mmoja wewe. Na wewe. Wewe kula nini na wewe? Yaani hichi mlichokifanya, nakwambiaje, umejiongezea adhabu. Yaani nilikuwa nina haja ya kuzipunguza, sasa naziongeza. Huo upumbavu wako unaofanya, huo malaya wako huo, nitakukomesha. Umeelewa wewe mbwa mmoja? Ah, toka.
Mume wangu hapana, mimi siwezi kuingia na mwanaume chooni wakati najua kabisa nipo na wewe humo. Mimi sikudharau kiasi hicho mume wangu, na kuwa pia wallahi sikujua kama ananifuata.
Kwa sijaona. Hivi yule mzee kama yule mtu mzima anawezaje kuingia chooni alafu ananiambia eti sijafanya? Toka. Nye vipi bwana nye? Yaani mwanamke mzima una taibu hadi chooni. Kwa mmeshindwa kufanya mambo yenu mtaani.
Washenzi wakubwa nyinyi. Kwa hiyo mmeifanya nyumba yangu kama shirika la migoya ya chakula, si ndio? Yaani chakula changu mnagawana tu. Hamjisikii vibaya? Hamuoni haya? Hivi mnajua ni gharama gani ninayowekeza hapa kwenye hiki chakula? Sasa nisikilizeni nyinyi. Kuanzia leo nimebadilisha ratiba ya kila kitu. Chakula mtakachokula nitakuwa na wakata mwisho wa mwezi. Ndio nimeshasema. Alafu wewe unakuwa na kierere hivi kama umetumwa. Ulitumwa umletee chakula huyu? Naona pokea pokea tu. Eh?
Madam, kwa nini unatunyanyasa hivi? Kosa letu hasa sisi ni nini? Basi sawa. Naomba unisamee mimi pamoja na Maya. Huenda hajafahamu kwamba utaratibu wenu sasa hivi mmebadilisha. Lakini nakuahidi haitaweza kujitokea tena.
Kwa hiyo mnanipangia nini cha kufanya nyumbani kwangu? Nisikilizeni nyie mafala wawili. Kuanzia leo hiyo ndo ratiba yangu na hakuna mbwa yeyote atakayeibadilisha, iwe father house au nyie. Mimi ndo nimeshasema mother house. Nitawakata mishahara kila mwisho wa mwezi. Sitajali house girl au gatekeeper. Iwekeni hiyo akilini mwenu. Nadhani tumeelewana.
Ndiyo madam, mimi nimekuelewa vizuri sana. Hata hivyo naomba unisamehe mimi. Samli wala hana makosa yoyote. Ni mimi tu kielele changu kuchukua chakula na kumletea. Hivyo naomba unisamehe.
Unajikuta nani? We ni mtetezi, we ni Yesu kwamba ubebe makosa yenu yote. Halafu wewe nakuona tu kwenye anga zangu. Nitakukamata na kwambia. Ah, toka! Na wewe si umeshaona utupu wangu? Na najua kabisa ulidhamiria kufanya ulichokifanya. Najua tu unanipenda Samli, ila una kona kona nyingi sana. Na kuahidi nitakupata, nitakutia kiganjani mwangu, utakuwa wa kwangu kwa sababu nakupenda sana.
Kwa nini tunadharaulika sana sisi walinzi? Eti jamani.
Sasa mume wangu ndo nini hiki? Eh? Mbona taharuki mchana kweupe unanimwagia mimi matakataka, nimekukosea nini tena?
Wewe kigagula wewe, mvaa vikaptula wewe. Nisikilize kwa umakini. Tena hapa nimekumwagia kidogo. Yaani kama ngoo kuna uwezo, nilikuwa nataka nichukue jaba zima. Mpumbavu mmoja wewe. Yaani umekaa hapo umejikarisha na kazi kuosha tu vyombo. Alileta baba yako au mama yako hivi? Nilikwambia tangu mwanzo pale chooni pale kwamba hii vita ulioianzisha nitaimaliza, na kwenye kuimaliza ni lazima upate ngeu. Mbwa mmoja wewe. Wewe unanichukulia mimi simple, tunachukua mpumbavu? Wewe unanionaje yani? Alafu ulivyokuwa huna haya au aibu. Eti juzi unanijia hapo unaniambia eti kwamba oh, nimekukuta wewe baba yenu umevaa nguo za kijeshi. Sasa tulia nikuoneshe. Kuna nginja nginja yako nimekuandalia. Shika.
Nini?
Ninginia ufe mbwa wewe. Chukuliaje? Chukulia simple. Hiyo talaka niliyoiandika hapo ni ya kwako wewe, ya bibi yako, ya babu yako, yani ukoo mzima. Sasa nataka uchukue kile kilichokuwa cha kwako uende nyumbani kwenu. Maana kule si mnashindia mapapai. Kisa hapo unapata uji umesahau kabisa yani.
Na mimi nakwambia hivi mume wangu, humu ndani ang'ooki mtu. Sitoki, nipige, niue, ninyanyase unavyotaka, lakini mimi sikuachi. Yaani nakupenda na nitaendelea kuwa nawe mpaka jua la kiyama. Hii kikaratasi akinitishi chochote, akinibabaishi mimi. Eh. Hapa haachiki mtu. Mimi ndo king'ang'a kama Zuchu, kama Chioma, na kung'ang'ania humu ndani mimi sitoki.
Ha! Wewe.
Yaani unadiriki kuchana talaka niloandika kwa mkono wangu ambayo mimi binafsi yangu niliamini utaenda kuishi wewe na wewe mapengo yako kwa amani. Wewe. Sasa naomba unisikilize. Yaani hili bado halijaisha. Yaani hapa ndo mwanzo. Si umeelewa? Naingia ndani. Nikitoka nikukute umekusanya takataka zako zote na haupo katika himaya yangu.
Yaani pua yenyewe hii nataka niende Uturuki bado ananiongezea matatizo mengine. Sasa sajali mimi nitatoa wapi hela zote hizi?
Tamwe, kama unavyohisi maumivu hivyo hivyo ya pasi, basi hata mimi nasikia maumivu kipindi unachoniharibia mambo yangu. Unajikuta nani wewe? Eh? Ndio tu una kazi ya kuniharibia mimi mambo yangu. Nimetoka kwa Samli getini, umeniharibia. Bado narudi huku ndani, unaendelea kuniharibia vile vile. Wewe ni nani? Hii sura si reception. Hasa mimi nitaichoma choma kama nilivyokuchoma mgongoni. Maana sishindwi kufanya hivyo. Alafu nachojiuliza mimi, yaani unamtaka Samli, unamtaka na mume wangu. Unataka vyote, si ndio? Mtoto umedunda, alafu umenoa. Hasira zangu hazitabiliki. Sishindwi kukulia humu ndani na nikakuzika humu, hakuna atakayejua.
Madam, kwa nini unanichukia kiasi hichi? Kwani mimi kosa langu ni nini? Inafikia tu unanichoma hadi na pasi. Kwani unakosa utu? Tambua mimi ni binadamu kama wewe. Mimi sijatenda makosa.
Hiyo haijaisha. Ndo kwanza dakika 5. Alafu ukumbuke mechi na dakika 90. Wewe, hili ni onyo langu la mwisho. Sitaongea tena na wewe. Acha kunifuatilia. Acha kufuata upepo wangu. Nitakuumiza. Nitakurarua. Nitakuua.
Hata unyanyase kiasi gani, lakini sipo tayari kukuruhusu ufanye unachokifanya.
Samli, una ajira ngapi hapa mjini? Wewe si nimekuacha getini wewe. Unatafuta kitu gani hapa?
Yaani nashindwa kukuelewa. Wewe ni nani? Wewe unanifahamu mimi? Alafu nisikize mzee. Usipende kuniita majina yako ya kijingajinga. Mimi siitwi Samli. Si umeelewa? Tena ukome. Ukikuta watu hapo kwenye kazi zao, naomba uheshimu kwa sababu hichi ni kibarua ambacho kinanipa mimi ugali. Sasa mazoea ya kipumbavu huko huko sio hapa kwenye kazi yangu.
Samli, hivi ushachanganyikiwa eh? Ushakuwa crazy? Samli, najua unapitia wakati mgumu sana kuhusu dada yako. Lakini hakikisha mimi sijakuacha. Napambana na wewe kuhusu dada yako. So, hakikisha unarudi kwenye dundo lako sasa hivi.
Nisikize mzee.
Nishakwambia mimi sikufahamu. Alafu chengine, ukome kumzungumzia dada yangu. Sio, umeelewa? Sina dada katika huu ulimwengu. Tena kama mmetumana, mzee, usisubutu nikaja kukuonesha upande wangu pili. Nitachokufanya utajuta kwenye maisha yako.
Asante sana Samle. Leo hii unadiriki kunikunja mbele za watu, si ndio? Anyway, tutakutana nyumbani tu.
Oya wewe, nilishakwambia usisubutu nikuonesha upande wangu wa pili wewe mzee. Nitanyoa ndevu na hii chupa sasa hivi. Tembea yani kabla sijabadilika roho. Toka!
Samle, hiki ulichokifanya utalipia. Siku zote mimi niko upande wako, napambana kuhusu wewe na dada yako. Leo hii unaamua kunivunjia heshima? Kweli nimeamini. Fadhili mfadhili mbuzi.
Wifi, sipendi kukuona hivi kabisa. Kukuona hivi linanifanya niumie sana yani. Natamani unyanyuke, usimame, tucheke wote kama zamani. Yaani nakuombea kwa Mungu usiku na mchana upone. Na ndio maana hata nikiwa nyumbani nashindwa kukaa kwa amani, muda wote akili yangu ipo huko. Na hapo unaponiona nimetoroka nyumbani ili nije kukuona wifi yangu. Hii hali unayoipitia ni majonzi makubwa sana katika maisha yangu. Sipendi kukuona hivi wifi.
Asante wifi, asante kwa kunipa moyo. Na imani ipo siku nitaamka, nitakuwa kama zamani.
Nakuombea sana wifi. Yaani natamani uamke hapa leo kesho. Dua zangu ziko pamoja na wewe.
Nashukuru wifi. Vipi kuhusu kakaangu, anaendeleaje? Vipi na hali yenu ya nyumbani, mnaishi vipi?
Wifi, mi naona sio vizuri kuongelea mambo haya, yatazidi tu kukuumiza. Hali yako yenyewe sio nzuri kabisa wifi. Kwa hiyo ni bora tu tuyaache.
Najua magumu unayopitia. Namwelewa fika kakaangu. Kakaangu sio mtu mzuri, naelewa. Kakaangu ana roho mbaya sana. Kakaangu amekuwa kama vile mnyama. Ila wifi, na imani itasimama, itakuwa na wewe kama zamani.
Basi wifi, sitaki kukuongezea matatizo, sawa wifi? Basi ngoja niende nikakuandalia uji kabla sijaondoka.
Ila nakuomba cha mwisho, naomba uwe mvumilivu wifi yangu. Kila kitu katika ya maisha kina mwanzo na mwisho.
Sawa wifi, ngoja niende.
Samli, yani mimi natafuta chupi yangu muda wote, kumbe uko nayo. Sasa nitamwambia mume wangu, mume wangu, ona huyu Samli anachonifanyia. Kaiba chupi yangu eti uko nayo huko getini.
Madam, kwa nini unafanya hivi eh? Chupi si umekuja nayo mwenyewe na umenitupia. Kwa nini unatunyanyasa mama yangu? Kosa letu sisi ni nini humu ndani? Na kama ulikuwa unataka kutuajiri, ni bora tuambie sisi tuondoke tuache kibarua kuliko kutunyanyasa kila siku ni vimbwaka katika hii nyumba yako. Wewe uone kama unatukosea? Eh, hivi mfano ukaenda kumuonesha bosi, wewe uone kama atanifukuza mimi kazi? Eh? Na wakati hii kazi ndio inanisaidia mimi pamoja na dadangu nyumbani.
Nataka ajue. Alafu kumbuka, umeshaniita boss. Mimi ni madamu wako. Maana yake natumia akili kwa sababu una kiburi sana we kijana. Nimefanya makusudi. Hii video itakuwa ushahidi tosha. Yaani mume wangu nikimuonesha atajua kila kitu kwamba wewe uliiba chupi yangu ukawa nayo. Maana yake nini? Atagundua kama unanitaka mimi. Sasa sitaki iwe hivyo. Nikubali mimi. Yote yasitokee kwa sababu maisha yako ya humu ndani ninayo mimi. Kwa hiyo utakubali, penda usipende. Na usipokubali sina option nyingine. Nitamuonesha husband hii video na yeye atafanya uamuzi wa wewe kutoka humu ndani, yaani kuacha kazi. Utaipenda sana hiyo.
Madam, tambua unajivunjia heshima. Nishakwambia tangu mara ya kwanza, mimi siwezi kutembea na wewe.
Na kila kitu kilichotokea ni bahati mbaya tu, haikuwa kusudio langu.
Usijali, njia ni moja tu, na hiyo njia unayo wewe, kwa sababu maamuzi yako kwako. Unyoe ama usuke.
Madam,
Wewe leo uchoki kuita, unasemaje?
Samani, sikuwa na lengo la kuharibu mazungumzo yenu, lakini nilikuwa naomba kuuliza ratiba ya leo jioni ipoje? Tunapika wali au tambi?
Maya, hivi una akili kweli wewe? Kila siku huwa unaniuliza unapika nini? Nitolee ujinga wako hapa. Toka! Samli, kwa nini unaruhusu haya yote yatokee? Unajua, mimi sipendi ninavyokunyanyasa hivi, wakati maamuzi unao mwenyewe. Hebu fanya maamuzi ya kuwa na mimi. Acha kukaza. Alafu wewe ni wangu tu. Kwa nini unayumba yumba kama barabara ambayo haijapata matengenezo? Kuwa na mimi, uenjoy. Nakupenda sana.
Jamani, huyu mwanamke kachanganyikiwa au? E Mungu, naomba unistiri mimi mwanao.
Yaani hivi nikikukanda hapa najua utajisikia afadhali kidogo. Na miguu ilikuwa imevimba kweli yani.
Wewe una akili timamu kweli? Unampiga mkeo amekukosea nini eh? Amefanya kosa gani kubwa mpaka unampiga?
Unasemaje wewe? Mimi nisimwazibu mke wangu kwa makosa anayofanya? Ni kitu gani kilichomfanya aache nyumbani kwake kukaa kutulia na kuja kwa nyumba za watu?
Hivi wewe mbona unakosa adabu? Unapaza sauti, unajua unaongea na nani? Tambua mimi ni dada yako. Nimekulea wewe na ndugu yako tangia mkiwa wadogo mpaka leo umekuwa. Leo unakuja kunipandishia sauti kwa hizo ndevu zako kama beberu. Wewe chunga akili yako, na kama unataka kumpiga mke wako basi sio hapa nyumbani kwangu, mkapiga nene huko. Sijui unanielewa wewe.
Unasemaje wewe? Eti dada. Hivi katika watu wasema dada zao watoke, wewe utatoka? Nisikilize nikwambie, nilishia hapa kwenye maisha yangu. Sina ndugu katika hii dunia, niko peke yangu. Sitaki kupangiwa nini nifanye nini nisifanye. Haya ni maamuzi yangu mimi.
Naomba ukome tena Samu, naomba ukome. Tambua mimi ni mkubwa kwako, wa kwanza kuliona jua. Nimekuleeni tangia mkiwa wadogo. Baba na mama yako wamefariki, mimi ndiyo mama, mimi ndiyo baba, mpaka leo hii unakuwa. Wewe usitake kuona upande wangu wa pili, usitake kunipanda kichwani kiasi hicho. Au unataka kuniua mimi dadako? Mbona unanifanyia kama hivyo wewe? Mbona haupo kama ndugu yako? Una roho gani wewe? Unakuwa kama vile mnyama.
Eh bwana, nisikize nikwambie, niachie ngonjera zako. Alafu mwanzo leo, mwisho leo kuniita Sam. Mimi naitwa Tavota. Hilo jina nilishai kulizika tangu ingani niko mdogo, kwa sababu niliapa kwenye maisha yangu, hii ardhi ya hapa sitaikanyaga, na kama sio huyu malaya wala nisingeweza kufika hapa. Wewe ndugu yako ni yule yule, ndo ndugu yako, sio mimi. Mimi niko mwenyewe, na unifute katika kumbukumbu ya kichwa chako.
Naona unachokitafuta utakipata. Si unataka mimi nife? Nitakufa. Alafu ukae bila dada uone kama maisha yatakuwa mazuri.
Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja, yaani swala la kufa ndio hivyo tu, sina mamlaka. Na kama ningekuwa na mamlaka au mimi ningekuwa ni Israeli mtu wa roho, basi ningeanza na wewe na kuchukia wewe mwanamke. Sasa basi, natamani ufe hata leo, na siku yoyote nitakapata taarifa wewe umeshafariki katika hii dunia, ndio siku ambayo ninaweza kusherekea. Hii ndio utakuwa ndio ushindi wangu.
Naomba nisikize kwa makini. Yule shetani mpumbavu yule akirudi, mwambie namhitaji ndani sasa hivi.
Boss. Kwani kuna shida gani? Mbona una tempa hivyo?
Haya mengine hayakuhusu. Nishakwambia. Akirudi mwambie namhitaji ndani sasa hivi. Nenda kafanya mambo yako huko.
Bosi, naomba unisamehe. Sijaweza kufungulia geti. Nilikuwa uani kule, nilienda mara moja.
Oh. Unahisi mimi nina shida sana ya kufungulia geti na wewe, si ndio? Nina uwezo wa kufanya kila kitu pale. Nikaingia bila kunifungulia mtu yoyote yule. Samle, wewe ni mwanaume jasiri sana, si ndio? Pamoja na fujo na vituko na fedhea ulionifanyia pale supermarket, umeona itoshi. Umekuja nyumbani unajichekesha, si ndio?
Bosi, mbona mimi nashindwa kukuelewa? Yaani uko supermarket mimi nimefika saa ngapi? Muda wote mimi niko zangu pale kwenye lindo langu. Nimetoka sasa hivi, nimeelekea uani na hapa ndo narudi. Sasa unaponiambia kwamba nilikuwa niko supermarket, mimi nashindwa kukuelewa. Kuna tatizo gani bosi wangu? Na unavodai kwamba mimi nimekufanyia vurugu. Naanzaje kwa mfano? Na wala mimi sijatoka siku ya leo, hata kwa dada yenyewe pia sijaenda. Nilikuwa nakusubiri ufike ili nikombe ruksa ili niweze kwenda kumuona.
Kwa mimi nimeanza kuchanganyikiwa, si ndio? Naota ndoto za mchana, si ndio? Samle, ushaanza kuvuta bangi? Unanichukulia mimi ni mwewe, si ndio? Alafu mimi naongea unajichekesha, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo kwamba najichekesha. Lakini nashangaa kwa sababu unaniambia vitu ambavyo sijavifanya kabisa. Bosi, vipi umekunywa au? Maana
Shut up. Usiendelee kunitoa fahamu. Usiendelee kunifanya mimi bwege. Kwa mimi ni mwenda wazimu. Mimi sikujui wewe, si ndio? Aliyenifanyia fujo pale supermarket ni mzimu wako, si ndio? Unafikia hatua ya kunishikia chupa mimi? Okay. So, nipasue hata hapa ukitaka.
Boss.
Unataka kuniua, si ndio? Unakataa. Kwa mimi naota hapa, si ndio? Nitakuwa wewe mwanamke. Unajifanya mjanja kama nyoka, si ndio?
Wema, mbona kitu mimi sikielewi hapa eh? Yaani linawezekana vipi hili?
Wewe naye vipi? Ina maana kusema hujata picha uone au? Ina maana ile tukio hujaliona pale mpaka unaniuliza. Sasa ipo hivi, kile ulichokiona pale ndicho kinachoendelea humu ndani kila siku. Madam ana plani za kumiliki hii nyumba. Kwa hiyo anataka kumuua bosi na anatumia kila njia ili jambo lake lifanikiwe. Ipo hivyo.
We Maya, wewe umejuaje? Na wakati tunaishi wote humu ndani. Yaani wewe hujue mimi nisifahamu kweli? Na kwa nini nataka kufanya hivi? Au na ndio maana kila siku humu ndani kushia vitimbu kwa sababu kumbe anahitaji mali. Anataka kumwangamiza bosi. Hasa amemkosea nini maskini ya Mungu?
Nisikilize Sami kwa makini. Naomba tushirikiane mimi na wewe kuhakikisha kwamba madam afanikiwi mpango wake na tunamuokoa bosi katika hili, kwa sababu yeye ni mtu muhimu sana kwetu na anatusaidia vitu vingi. Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Na labda nikuahidi tu neno moja. Yaani tutakula naye ngadu kwa ngadu. Yaani jino kwa jino, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haiwezekani afanye vitu kama hivi, eh? Anataka kumuua bosi kweli? Naomba hiyo ahadi ambayo unataka kuzungumza hapa kwamba mimi na wewe tushirikiane katika hili jambo kuhakikisha kwamba madam afanye chochote kwa bosi, naomba litimie. Jambo lolote litatokea, naomba unipe mimi taarifa na tutoe ushirikiano vile vile. Sio, umeelewa? Na ikiwezekana tumwambie bosi. Kwani tunashindwa kumwambia?
Hatuwezi kufanya hivyo, bado ni mapema mno. Hivyo inabidi tutumie akili kwa sababu unajua wale ni wanandoa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mambo kwa haraka. Ngoja mimi niende. Madam asijakatukuta hapa yakawa mambo mengine, sawa?
Sawa.
Binadamu wabaya kiasi hichi. Yaani mwanamke anapewa kila kitu kwenye hii nyumba, lakini leo anataka kumwangamiza bosi kweli? Hivi mkiona nyinyi ni sahihi kweli? Ah, au ndo maana ananitaka mimi kilazima. Hey, tamuonesha sasa.
Jirani huyo. Vipi kwema? Na mbona upo peke yako? Yule shababu wako yuko wapi? Maana achelewi hapa, nalijua timbwili lake si mchezo. Ila jirani, mbona umeondoka bila hata kuniaga? Shida nini?
Yaani jirani, si unajua tena maisha yetu sisi ni kama wasafiri. Leo tupo hapa, kesho tupo kule, yaani wage wage muda wote. Kwa hiyo hatuwezi kukaa sehemu moja, unajua eh? Inabidi tutoke tutafute riziki sehemu nyingine. Ushaelewa? Sasa hivi tumehamia huko juu.
Nilijua tu. Na ndo maana nafsi yangu pamoja na akili yangu ilikuwa inaniambia pita barabara hii utawakuta wazee wa cheating. Kwa hiyo wewe mwanamke, nimekutuma swala la kwenda dukani, ukaona haifai uje umtafute umbilikimo mwenzio, si ndio? Wewe blaza unatafuta nini wewe? Nimekuambia mara ngapi kuhusu mke wangu? Kaa naye mbali. Lakini hutaki kunielewa. Nimeshakuadhibu mara kibao, lakini unashindwa kunielewa, si ndio? Unataka nikuoneshe tena vitendo mara nyingine? Wewe. Hivyo mwanamke, wewe uliziki wewe? Eh? Wewe umekuwa godoro wewe. Kila mtu alipande pande na kulilalia. Blaza, umeona mimi hapa na enjoy na napata ladha nzuri eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ladha ninayoipata mimi na wewe unataka kuipata ladha ile ile. Kama ni biliani, babangu naipata biliani. Sasa wewe leo nitakuonesha leo. Wewe unaomba msamaha nini?
Mume wangu, mimi nakuapia kwa jina la mamangu mzazi, mimi nilikuwa naenda barabarani, sasa ndo nikakutana naye, ndo tukawa tunasalimiana tu, hakuna chochote mume wangu.
Toka. Wewe. Sasa leo nataka nikuoneshe. Yaani sikupigi mawe, sikupigi gongo, nataka tukunjane ngumi kwa ngumi leo. Sio, umeelewa? Kwa sababu wewe umekuwa kihelehele ambao kufuatilia haki za watu. Umesikia mzee? Nataka leo tuzipanchi yani, tuzipige hapa.
Hamna bro, naomba unisamee sana. Unajua nyinyi ni majirani zangu. Sasa nimekutana tu na mkeo hapa njiani, nilikuwa napita na zangu kwenye misafara yangu, ndo nikaona sio mbaya kumsalimia. Nisamee sana bro.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unakielewa unachokizungumza? Yaani wewe unakutaja mwanamke wa mtu unasimama naye na kumsalimia. Anakuhusu yule? Wewe unamjua umezaliwa naye? Wewe ni mamake mzazi au bibi yake? Wewe chizi nini wewe? Sasa blaza, nikwambie tu. Hii ni mara ya pili nakukuta na mke wangu. Nitakuja kukupaka mafuta. Tena nakupaka mimi mwenyewe na usitaki kuuliza ni mafuta aina gani. Si umeelewa? Yaani naomba hiyo uweke akilini. Tena acha kupenda kujamulia mambo mjinga wewe.
Sam, Sam.
Wewe Maya, kuna nini? Mbona umeniita haraka haraka hivi? Kuna nini?
Nisikize kwa makini. Ndani nimemwacha madam akiongea na bosi. Anamuelezea lile tukio la siku ile pale alokurushia chupi. Bosi naye anataka kwenda kwa dada yako. Anataka kumpa taarifa kwamba anataka kufukuza kazi. Hii ni simu yangu. Ina ushahidi mwanzo mwisho wa lile tukio la siku ile. Kamata. Shika. Alafu hii ni simu ya madam. Ilikuwa ina video ambayo alikurekodi. Sasa basi nimefanikiwa kuifuta. Hapa nataka nikairudishe chapchapu ili asinikute.
Nashukuru sana Maya, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa najiuliza naipataje hiyo simu ili niweze kufuta hiyo video, kwa sababu ni ya kunizalilisha. Hivi mimi nakuchukua chupi ya madam kweli? Eh? Wakati yeye mwenyewe ndo kaja nayo kanitupia. Lakini sawa, asante.
Sawa. Sasa basi, hiyo simu naomba kuwa nayo makini, kwa sababu ndio ina ushahidi wa kila kitu. Hivyo basi, asije akakuona nayo madam wala bosi. Itunze, itakusaidia.
Mungu wangu. We Buju. Hey, we Buju wewe.
Abe mume wangu. Abe mume wangu.
Wewe. Wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani mimi nilizani kuhama katika ile nyumba patapunguza kasi baina yako wewe na yule mbilikimo. Kumbe ndo kwanza bado inaongezeka. Eh? Kuona nichukue mimi mpumbavu au bwege? Sikutoshi mimi. Nakuuliza sikutoshi? Kwa vitamini vyangu mimi ni nini? D au C? Sasa naomba nisikilize. Nilikupa talaka ukaichana. Nilikufukuza ukagoma. Ila leo mama unang'oka.
Kaondoka.
Mume wangu wallahi nakuapia mimi sijafanya kitu chochote, hatujafanya shengesha yoyote nakwambia. Yaani mimi na yule tumekutana tu pale barabarani. Yaani tulikuwa tunapiga tu story mume wangu, nakuapia vile.
Wewe acha upumbavu wako wewe. Utaniambia kitu gani nikuelewe wewe? Unanichukua mimi mtoto au? Kwa hiyo utakuniambia mimi sioni? Yaani macho yangu yana makengeza au? Wakati nimeshuhudia mwenye kwa macho yangu mawili mkiwa pale mnabusiana busiana, tena mnasikana sikana, yani mnaonjea chenye barabarani. Kwa hiyo mna relax wenyewe mnachukulia raha eh? Sasa leo mamangu, sina msamaha na wewe wala sikuhitaji ndani kwangu. Subiri nikuoneshe.
Mume wangu mimi nakuomba, mume wangu. Mume wangu mimi nimekutana, mume wangu nakuomba baba. Mume wangu usinifanyie hivi tafadhali. Mimi nitaenda wapi? Mume wangu naomba unisamehe mimi. Nisamehe. Baba nakuomba nisamehe. Wallahi sirudii tena nakwambia mimi ukinifukuza hapa nyumbani nitaenda kwa nani mimi mume wangu? Mimi yule ni rafiki yetu tu, yani ni jirani hata sio mtu wangu mume wangu. Naomba unisamehe.
Wewe nisikize kwa makini. Mimi sina msamaha wa aina yoyote ile. Mimi sio kama nikobe kwamba nitashindwa kutoa mzigo wangu. Si umeelewa? Huo mzigo nimeutua. Hii ndio njia takatifu ya kutakatisha watu wachafu kama nyinyi. Pumbavu mmoja wewe. Yaani nakupa kila kitu, hadi miuno ya sogojo nakupatia bado uliziki. Unaona mimi bwege, nitozeni, si ndio? Nenda huko. Si wapo wasichana wenzako saizi wanahangaika, hawajui la mbele wala la nyuma. Wamepauka pau pau, na wewe nenda kapauke huko, mshenzi mmoja wewe.
Basi baba, basi baba. Naenda. Naondoka.
Wewe chizi nini wewe? Jinga.
Ehe. Unaweza ukaniambia ulikuwa unafanyaje kwenye simu yangu? Ehe, unakataa. Kumbe ulikuwa unataka kuifanyaje?
Nilikuwa najaribu kupunguza tu vitu hapa ili nifute fute vumbi, maana siku zote huwa nafanya usafi wa huko. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifute hapa, si unaona kuna vumbi.
Oh. Naona. Aya, ulichokuwa unatumia kufutia hapa kiko wapi? Binti, hilo game unalolicheza mimi nishaichezaga kitambo. Si unanielewa? Nishafanyaga paka nikachoka. Nimesikia kwa masikio yangu unatoka nje unaingia ndani, alafu unaniongopea ya kwamba ulikuwa unafuta hapa. Hapo ulipo huna ufagio, huna mop, huna kitambaa ambacho unadai ulikuwa unafuta hapa juu. Na kuonea huruma sana, kwa sababu hujui unayemchezea mchezo ni nani. Nikukumbushe tu, humu ndani wewe ni mfanyakazi tu. Alafu nilishakwambia vitu vyangu sitaki uvishike. Sitaki ushike chochote kinachonihusu mimi.
Lakini madam, siku zote umekuwa unanitolea maneno makali, lakini kuna vitendo vingine ambavyo mimi sivifanyi na umekuwa ukinijia juu. Hivyo kuna ubaya gani mimi kushika tu hiyo simu?
Nyamaza wewe. Naona nimeongea taratibu kama mtu mzima, kama mtu mwenye adabu zake mjini. Hujanielewa, si ndio? Unataka nitumie punch kila muda, si ndio? Leo naongea na wewe kistaarabu tu. Nishakwambia kabla, sitaki ushike chochote cha kwangu. Niliponyokwa ponyokwa sana kuchoma pasi. Awamu hii sitakuchoma pasi. Nitahakikisha na kuvizia ukiwa umelala nikuchome moto. Mimi ndo mother house. Weka hilo kwenye kichwa chako.
Mama, mimi mume wangu kanifukuza nyumbani, kaniambia nisirudi.
Yaani wewe ndio unaamua kubeba na tubegi unakuja hapa nyumbani. Yaani hapa nilipo ndio nilikuwa natoka na kuja huko huko ili nije niweze kupambana na nyinyi, maana mnataka kunilipua moyo mimi na pressure.
Sasa mama, ulikuwa unataka nifanyeje? Kanifukuza, kaniambia niondoke nyumbani kwake. Mimi ningebaki pale aniue.
Usinichongoleka mdomo, usinichongoleka mdomo mimi Bunju. Yaani mimi naongea unachomoa kamdomo hapo kama chuchunge eti.
Wewe nenda kaongee naye, mimi nirudi mama. Mimi nampenda mume wangu, sitaki aniache.
Eti kupenda. Yaani wewe unapenda alafu mtu unayempenda anakaa na kutula namna hiyo. Yaani huyu Tilevota huyu anataka kuwa yani yeye ndio sasa awe sitaa kwa ajili ya kumpiga mtoto wangu. Yaani mpaka wananchi wanakuja hapa wanaanza kukuonea huruma, jameni mwana anatulwa, anapigwa kama ngoma, anafanywaje? Mimi unaona nikae hapa nimelilasi kitu? Ngoja.
Mama, sasa unafanya nini?
Subiri niende nikazungumze naye. Si unataka nikazungumze naye?
Ah, mama na wewe mama, mimi utaniponza sasa. We mama.
Ona mnataka kucheza na kichwa changu, mnirudishe nyuma, mnirudishe rivasi ili nianze kufanya mambo yangu eti.
Mama, sasa ndo nini utaenda kumuua?
Tulia.
Mama. Ah, mimi sipendi unajua.
Samle, na maswali yangu mawili nyeti zaidi ambao unapaswa kunijibu kiufasaha zaidi bila kuniongopea chochote kile. Ni mara ya pili sasa narudi kukuuliza, kwa nini uliamua kunifanyia fujo nilipokuta supermarket? Na ni nani ambaye alikupa ruhusa ya kutoka hapa na kwenda kufanya vibarua vyako ambavyo havina maana?
Ah, bosi, sidhani kama nitakuwa na jibu jingine la kukupatia, kwa sababu tangu mara ya kwanza mimi nilishakujibu, sijakufanyia fujo mimi supermarket. Na kwa nini nikudanganye? Kwa sababu wewe ni kama mzazi kwangu, hujawahi kuwa mbaya kwenye maisha yangu hata siku moja. Iweje leo hii mimi nikufanyie mabaya? Na labda tu nikwambie kitu. Unajua kwenye familia yetu sisi tuko wawili, mimi pamoja na ndugu yangu, lakini sijawahi kuonana naye hata siku moja. Na la mwisho dada ndo aliweza kunielezea. Sasa huenda labda ni yeye ndo amekufanyia fujo, sio mimi. Tafadhali naomba unielewe bosi wangu.
Wow, mko wawili. Samle, mimi sikujui. Nimeishi na wewe zaidi ya miaka 5. Mimi naweza nikakufananisha wewe? Samle, narudia tena, naomba uniambie ukweli. Na sielewi kama ushaanza kuvuta bangi, ushaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu hujawahi kunivunjia heshima hata siku moja, lakini ulidiriki kunikunja na kutaka kunipiga. Sasa sikiliza, swali langu la pili ni hili. Swali langu la pili ambalo sihitaji masiala, sihitaji uniongopee. Samle, mimi ninachojua wewe ni mlinzi wa getini. Kule ndani hahusiki na jambo lolote lile. Hahusiki kuosha vyombo, hahusiki kufua nguo wala kupiga deki. Sasa basi, nataka uniambie, chupi ya mke wangu uliitoa wapi na ulikuwa unataka kuipeleka wapi?
Kiukweli kuzungumzia swala la chupi, mimi sijachukua chupi ya mkeo na wala siwezi kufanya hivyo kwa sababu namheshimu sana. Sasa nachukua chupi yake mimi nataka niipeleke wapi? Na wakati mimi mwisho wa lindo langu mimi ni hapa, na kama nitaenda kule labda ni kwa sababu ya kuchukua tu chakula, si kwa sababu ya vitu vingine. Sijachukua mimi chupi ya mke wako bosi. Lakini kiukweli bosi, mimi hadi ushahidi ninao.
Wewe umepoteza uaminifu sana kwangu. Sikuamini kwa chochote kile.
Kama umeweza kunidanganya jambo la supermarket ulilonidhalilisha na kunitia aibu, alafu hapa tena unaniambia kwamba una ushahidi. Ushahidi gani? Unachokifanya unazidi kunidhihirishia kwamba hata malaika anaweza kawa shetani.
Sawa. Nimekuwa mjinga kwa muda mrefu. Lakini madam, na ushahidi wa kila kitu. Muda ukifika nitamuonesha bosi. Sitakubali kibarua changu kiote nyasi hata siku moja. Mimi ndo Samle, subirini muone.
Oya we. Hivi kumbe wewe unataka kucheza na akili yangu, si ndio? Wewe unataka kucheza na mtoto wangu, unataka umgeuze geuze unavyotaka, umpige kama ngoma. Wewe unataka kuniletea za kuleta, si ndio? Wewe umenirudisha Rivers mwaka 1900. Unafikiri kule Lepa nilikoenda tulikuwa na birthday mule Lepa eti? Nilikuwa na uchungu mololo mwanana. Olikuwa bebe. Yaani usitake kucheza na mtoto wangu ukae unamtula kama ngoma, unamgeuza unavyotaka, unamchokonyoa fyokonyoa. Bebe. Bebe. Nakwambiaje mimi? Nakwambiaje? Wakati mimi niko tulia, nakwambia hapa usitake kunirudisha nilikotoka mimi.
Oya, wewe mamkwe vipi wewe? Tuna kazi kupigana pigana, shida nini yani? Eh? Kwa mpaka ongea ndo unipige? Oya wewe unijui. Mimi chizi afa akili zangu nyingi zishafyetuka. Changanya tena uone nitachokufanya.
Wewe umeenea tokotoko, sio mimi. Ulimuoa kwa kumpiga au kwa kumpa ulota? Tilavo. Usicheze na mwanangu. Uchungu unakata. Ngoja nakuonyesha mimi nilikuwa nani hiyo miaka 1900.